Stahiki Meya Jiji la Dar es Salaam, Naibu Meya, Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya, Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, waheshimiwa sana madiwani, wakuu wa idara, watendaji ofisi ya CAG na watendaji ofisi yetu ya rasi, waandishi wa habari na wote waalikwa, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi nimesimama hapa, siko mbali na wenzangu, lakini kubwa, hiki kikao ni cha kisheria. Kwa hiyo sisi tulikuwa hapo tunaangalia na kushuhudia kwamba kikao cha kujadili taarifa ya CAG kimefanyika, na ndio maana mlituona ni kikao chenu, hatujatia neno. Tulionao sisi ni kama haya ambayo nitayasema, lakini ilitosha sisi kuthibitisha kisheria kama tumeshiriki, tumeshuhudia mjadala wa kujadili taarifa ya CAG na imefanyika leo katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tumekamilisha na tumeona namna ambavyo mko makini katika kupitia taarifa na namna ambavyo mlikuwa mmejipanga. Hongereni sana. La pili, niungane na wenzangu kwa kweli, kwa dhati, kuwapongeza kwa kupata hati safi. Miaka 5 mfululizo sio jambo dogo. Mnapata hati safi. Nyie ndio mnajua siri ya kupata hati safi. Lakini lingine niendelee kuwapongeza kwa Tanzania hii, unapoongelea mapato ni hapa. Ni hapa. Kuna halmashauri itashindana na hapa? Ndio maana jitihada zetu zote tunataka Dar es Salaam iendelee kuchangia pato kubwa la taifa kuliko mkoa mwingine wowote. Lakini siri ya Dar es Salaam yenyewe ni Ilala. Kwa hiyo mnafanya vizuri. Kwa taarifa nilizonazo mpaka kufikia Mei mlikuwa mmeshakusanya zaidi ya shilingi bilioni 50 ambayo ni sawa na asilimia 90.7. Hongereni sana. Endeleeni kukusanya mapato vizuri, kwa sababu mapato hayo ndiyo yanayosaidia serikali na halmashauri yenu kuwahudumia wananchi. Na nilipoondoka kikao cha kwanza niliwaambia lazima mthubutu, hela mnaoipata mfike mahali pamoja na barabara za DMDP, sijui TARURA, TANROADS, hata nyinyi wenyewe mpange kwamba tunataka kujenga barabara, tunataka kujenga kitu fulani katika hela hizo kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Ofisi yangu na rasi tutaendelea kuwapa ushauri mzuri unaotajwa, lakini kikubwa mnafaidika, mmepata bahati ya kuwa na mkuu wa mkoa ambaye pia naye ni mhasibu. Na dadangu mmoja wa hapa Mchafukoge, nani? Mheshimiwa diwani nani? Naye ni mtu wa taaluma, au sio? Kwa hiyo tumieni ofisi yangu vizuri kama mkuu wa mkoa, lakini pia kama mtaalamu kuja kuwashauri pale mtakapoona kwamba kuna haja ya kutoa ushauri.
Baada ya kusema hayo, niseme kabisa kwamba tukiendelea kufanya kazi vizuri, tukifuata misingi ya fedha, Dar es Salaam bila kuwa na hoja za mkaguzi inawezekana. Niwatakie kila la heri na kazi njema. Asanteni sana.
Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana Mheshimiwa Mstahiki Meya na madiwani wako, lakini na mkurugenzi na wataalamu kwa kupata hati safi. Hii inaonyesha kwamba fedha za serikali mnazokusanya, hasa ukizingatia kwamba manispaa yetu ya Ilala ambayo kwa sasa ni jiji la Dar es Salaam ndiyo inayoongoza kwa ukusanyaji wa mapato, na tunapoona kwamba mmepata hati safi, maana yake inatudhihirishia kwamba fedha mnazozipokea zinaenda kutumika kama zilivyopangwa. Hongereni sana. Kuwa na hoja 16 tu, ipo kazi nzuri ambayo imefanyika na management. Tunawapongeza sana kwa hilo, na muendelee kuzipitia zile za nyuma. Ziko zingine kweli za nyuma sana 2013, lakini na mimi nikiri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkurugenzi pamoja na timu tangu amefika hapa 2018 tumeona kwanza kumekuwepo na juhudi kubwa ya mapato kuongezeka tofauti na ilivyokuwa, na kila mwaka wa fedha unaona mapato yanaongezeka na wanajitahidi kukusanya. Mimi nawapongeza sana wataalamu, waheshimiwa madiwani kwa usimamizi mzuri.
Pia fursa hii kipekee kabisa kuwapongeza kwa mshikamano mkubwa mlionao na ambao ndio matokeo ya hiki tunachokiona hapa. Kupata hati safi kwa miaka 5 mfululizo sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Na maana yake hapo ndani yake kuna watu wamevuja jasho, kuna watu wamevuja damu mpaka kufikia kwenye hatua hiyo, kwenye usimamizi wa mambo mbalimbali. Lakini hayo yote yanawezekana tu kama kuna watu walioshikamana kwa pamoja na kuyaenenda hayo. Kwa hiyo huu ni ushahidi tosha kabisa kwamba wataalamu wetu wameshikamana na wameshikamana chini ya usimamizi mahiri wa baraza la madiwani. Wanasema hata nyumbani mtoto kama anafanya vizuri shuleni, sasa mtoto kafaulu, kaja nyumbani kakuletea amefaulu, amepata 100%, si ndio? Sasa hata maoni unaandika maoni gani tena? Maoni yanakuwa sio mengi. Sasa unapongeza alafu basi. Kwa hiyo nikiongeza mambo mengi sana nadhani kwa naalika, lakini kikubwa niseme na washukuruni sana na wapongezeni sana, na tuendelee kushikamana kama tulivyoshikamana ili tusonge mbele kwa mustakabali wa watu wetu na taifa letu.